Wewe una kanisa na mara nyingi haya mambo yanakuwa yanaanzia hapo hapo kanisani, uchumba na hizi gharama zote zinakuwepo hapo wazi. Wewe kanisani kwako unafanyaje?
Sisi kanisani kazi yetu ni kufunga ndoa. Maandalizi ya ndoa ni ya familia. Kwa sababu mimi sijazaa mtoto, kanisa halijazaa mtoto. Wenye familia wanaleta kwetu kuandikisha kisheria tu basi. Na tuna jukumu la kufunga kisheria na leseni ya kufunga ndoa. Lakini maandalizi ya ndoa hainuhusu. Ukiwashauri wazazi hawataki, ukiwashauri familia, jamani, sherehe ya kawaida. Nakumbuka wakati wa corona ilikuwa raha kweli. Corona hamna kusanyika, kila mtu anabeba demu wake anaondoka naye nyumbani. Tumemaliza. Na ndoa inaishia pale kwenye mlango wa kanisa. Kule kwingine sio ndoa, kule ni sherehe tu ya watu kwenda kunywa pombe, kumtesa mwanandoa, anakaa mpaka saa 8 usiku. Mtu anafikiria mke wake mnamweka mpaka 8 usiku, mnacheza cheza ngoma zenu za kienyeji. Sisi kwenye kanisa kazi yetu kufungisha ndoa. Utaratibu wa kupanga mpango wa ndoa sio wa kwetu. Vikao sisi haituhusu. Sisi kazi yetu kufungisha ndoa. Tunawashauri wazazi hawakubali. Fanyeni sherehe rahisi. Msiwatie vijana kwenye majaribu. Kodi ya nyumba hajalipa gharama milioni 10, milioni 15, milioni 20. Wenye hela wacheni wafanye, hatufanani. Tunawalazimisha wote wafanye sherehe kubwa kubwa? Hapana. Si kazi yetu kufungisha ndoa. Na hii tunatoa elimu. Kuna nchi nyingine nasikia za East Africa wamekataa masherehe ya kutisha namna hiyo. Na kama kweli au sio kweli, natamani hata hapa wapige marufuku watumie sherehe za kutisha. Tuwapatie fedha wale vijana zilizochangwa kwenye harusi waanzishe maisha yao.
Okay, sawa.
Fedha zote tunakunywa sisi pombe, tunakula sisi wali, tunakula sausage na ndafu, wale tunawaacha weupe. Hata kiatu amekopa, pete amekopa, haya maisha gani? Wewe kijana naona hii mateso yote haya, ngoja nivute mtu wangu niishi naye.
Sawa, Mchungaji Hananja, mimi na swali bwana. Umekuwa mwalimu wa mahusiano muda mrefu kidogo, lakini kuna hili ambalo limeendelea hivi karibuni. Kuna ubaya gani ikitokea wazazi ambao wameachana wawili wakishare moment pamoja? Mara nyingi wakishare moment pamoja inakuwa kama ni kero kwa mpenzi wa huyo baba maybe ama mama, kuona kwamba inakuwaje mpenzi wake ameshare moment nzuri na ex mama wake ama ex baba wake. Kuna ubaya gani?
Ukitaka kuoa uwe na misuli. Kama unataka kuoa mtu aliyeachwa na mume au aliyeachwa na mke, uwe na misuli. Siku nyingine atamkumbuka mume wake kitandani na kusimulia. Uwe na msuli. Ukitaka kumuoa mtu ambaye labda mjane, mume wake hayupo duniani, yuko makaburini, hawezi kumkumbuka, lakini kama yuko hai, zilipendwa.
Sababu hii
Utaipata zilipendwa siku moja.
imekuja baada ya tunaona kuna wasanii mpenzi wake amekuja kumletea mtoto kushare birthday na nini, lakini ikazua gumzo kwa mpenzi wake kwamba imekuwa tena tayari kashaachika.
Wewe umeona gumzo, kuna mahali wamepigana. Kulikuwa sherehe, wakasema huyu mpenzi wake aliyezaa naye, wakazungumze na mke wa mtu ambaye ameolewa tena, wakatete pembeni huko. Jamaa ameshindwa kuvumilia, sherehe imeishia hapo.
Okay.
Ikapigwa ngumi, amekula ngumi yule alioa upya. Kwa hiyo wewe umeona tu makelele, lakini watu, ukitaka kuoa mwanamke ambaye amezalishwa tayari, ameachika, au mwanamume aliacha mke, uwe na msuli wa kuvumilia. Siku nyingine atakumbuka zilipendwa, atasahau, atasimulia kitandani, au anapokea simu ya mume wake aliyemwacha. Vipi habari ya mtoto? Na hasa kama una watoto, watoto watawaunganisha. Kwa hiyo wewe ukioa mke, ng'ang'ana naye, komaa naye. Panda, hata kama gari haina breki, mtajua breki utafungia mguu tu au meno, mtakwenda. Kwa hiyo wewe usijichanganye. Msichana kaachika na mtu alafu anakudanganya sema nioe mimi, yule alikuwa hafai. Uwe na msuli.
Ili kulifuata neno la Mwenyezi Mungu inabidi.
Sorry, naomba nikazie hapo hapo. Mchungaji Hananja, kuna kipindi nakumbuka ulifanya interview Clouds, ilikuwa ni asubuhi, kama sikosei, sikumbuki kipindi gani.
Ndio.
Ulisema kuna namna mzazi mtoto wako anapokuwa mkubwa haipaswi kumtuma, maybe lazima ujue ratiba zake, unabidi umuombe kwa sababu tayari anakuwa na maisha yake, ana majukumu yake. Inapokuja swala la mtoto kuamua maisha yake private maybe na mpenzi wake, kwamba lazima kwanza nitenge naye muda kujuana naye, umeelewa? And then ndoa nitakuja kumtambulisha mzazi wangu. Kuna ubaya gani mtoto akiamua kupanga muda maalum wa kumtambulisha? Je, ni sawa mzazi kuingilia mahusiano ya mtoto wake na kuzungumza katika mic, maybe sijapenda, sijapendeza?
Aanze kuishi naye kabla ya ndoa. Sasa katika dini gani sasa?
Maybe labda anaamua labda kwa nitamtambulisha wakati ambao ni sahihi, kwamba kuna wakati mimi nikiona ni sahihi nitahitaji kumtambulisha. Je, kuna ulazima mzazi kumwingilia mtoto kwenye kila jambo ambapo yeye anakuwa na maamuzi yake binafsi?
Sasa kama hajamtambulisha mzazi atajuaje?
Okay.
Akianza kuishi naye ndio tatizo ujue. Kwa sababu tunaongozwa na taratibu, desturi, mila, kanuni na mambo ya dini.
Huzaliwi duniani tu kama mti. Mti hauna desturi wala mila wala utaratibu wala mipango yote mti. Lakini kama mwanadamu naishi kwa taratibu, mila, kanuni, desturi, lakini pia mambo ya dini. Kwa dini gani? Kama dini ambayo inaruhusu kwanza ndoa kwanza kabla ya kuishi na mtu, kwanza ndoa. Lakini kwa sababu ya mihemuko kitu kigeni katika maisha ya vijana. Na viungo vingine haviokoki, haviombewi. Kwa hiyo kama ukichelewa kidogo tu unaanguka. Haya sasa mambo mengine. Lakini utaratibu hautakiwi kuishi na mke au kuishi na mwanamume au na mwanamke pamoja nyumbani kama mke na mume kabla ya ndoa. Ndio maana mahusiano yanaitwa tendo la ndoa. Sio tendo la kuishi la urafiki, hamna hiyo.
Sawa, Mchungaji Hananja, umekuwa ni mwalimu wa mahusiano na ndoa. Kwa mtu ambaye anakuangalia au kijana ambaye anakuangalia sasa hivi, wanakuwa na maswali mengi ama katika mahusiano yao wamekuwa wakisema kwamba ile kauli ya kusema chunguza simu ufe kwa presha au usichunguze ufe kwa ukimwi, hii unaichukuliaje?
Simu ya mwenzio. Kisheria simu ya mwenzio huna haki ya kuichunguza kama kisheria hujui. Kwa sababu yeye ndo amesajili kama yeye. Hata mke na mume kisheria huna nafasi ya kuchunguza simu ya mtu amesajili ya kwake kisheria hujui. Hii ni mambo tunachukulia poa. Kama akienda kukushtaki anakushtaki, umeangalia simu yake kwenye sheria. Sheria ina mke na mume, sheria haijaolewa wala haijaoa. Lakini kwa mambo ya mke na mume, vitu vyenu kama mambo kabisa ya mahusiano ya maisha, simu zenu ziwe huru wote, muangalie, kila mmoja angalie ya kwake. Kama una jumbe danger zifute mapema. Mambo yasonge mbele kwenye maisha. Maana wakati mwingine kabla ya mahusiano ya huyo uliyemuoa ulikuwa na mchepuko, ulikuwa na mtu wako ulianza naye kuzindua albamu. Wakati mwingine wengine wanazindua albamu hawakusahau bado na kukumbuka vipi huyo jamaa umeachana naye bado unaye. Sasa jumbe kama hizo zifute mapema ujue.
Lakini pia umekuwa mwalimu sasa wa vijana. Kuna ile kauli ambao wanasema kwamba usiku mchana hatupati pesa, lakini usiku pia hatupati usingizi. Kwa kijana ambaye anajitafuta, unapenda kumwambiaje?
Kwanza hamuoani kwa ajili ya pesa. Hamuoani, kama unataka kuolewa na pesa kaolewe na benki. Benki ndio ina hela ujue. Unataka kuolewa na pesa kaolewe na mitandao ya fedha hiyo. Lakini tunaoana kama watu, lakini kutafuta fedha ni muhimu, maana fedha ni ulinzi. Ndio maana vijana hata kama ana hela anatengeneza bonge la wallet. Kuna vitambulisho vya NIDA humo, na vitambulisho vya kupiga kura, hamna kitu, anatengeneza ulinzi ujue. Kwa hiyo fedha ni ulinzi, lakini mnazitafuta kwa amani. Fedha zisiwafarakanishe vijana kwenye safari ya maisha. Itafuteni pamoja kwa amani na maisha yasonge mbele. Mnaweza kuwa na fedha kama mna amani, fedha haina maana.
Mchungaji, kumekuwa na tabia ya wasanii, mara nyingi naona unadili na wasanii na jamii kwa ujumla, kama leo umepata nafasi ya kufanya kazi na Wema Sepetu.
Ndio.
Wasanii wana mahusiano mengi mengi sana, wanakuwa pamoja wanaachana, wanakuwa pamoja wanaachana, na jamii inaangalia hali halisi ya maisha yanavyoendelea. Wewe kwako ikoje? Kwa mfano Harmonize, mahusiano yake na Kajala.
Unajua bwana, sina takwimu sahihi unajua, lakini hawa wasanii mara nyingi wanaonekana na watu wengi. Kama una break utaanguka na kila mtu ujue. Usipige watu wote wanakuja kwenye muziki. Ukishakuwa maarufu pale unakatika, mtu anakutaka wewe, sio muziki. Hata sio wachungaji, ukizubaa unaanguka na waumini. Sio watu wote wanakuja kwenye ibada. Ukikuona handsome mchungaji unaweza ukaanguka nao. Kwa hiyo wasanii wako kwenye hatari kubwa sana ujue. Ni kama vile unaweka mbwa mwitu na mbuzi. Kwa hiyo na wakati mwingine tuwaombee, tuwatie moyo, wavumilie. Yaani saa zote wako nje, wanakatika na wanaenda pale kwenye miziki, mara nyingi wamejiunga na bando la laga. Wamejiunga na bando la nini. Kwa hiyo rahisi kuwakumbatia, rahisi kuwabusubusu, wanakutengenezea mazingira ya kuanguka kiurahisi mno ujue. Na mwingine anakupenda tu hata bila ya hela vile unavyoimba. Kwa hiyo hawa wasanii wako kwenye mtego mkubwa sana, na ndio maana wazazi wengi utakuta wanakataa watoto wao wasio wasanii wao na muziki kwa sababu ya lile jaribu. Na muziki unapigwa nje, unapigwa na watu aina mbalimbali, watu wengine hawaji kwa ajili ya muziki. Hawa tuwaombee, tuwatie moyo, tutie ufahamu. Muziki haukufanyi uanguke kwenye safari yako ya maisha. Pamoja na muziki, ilinde, uwe na maadili. Utafute mke, utafute mume, uishi naye. Ukijichanganya unazaa watoto, utafikiri mzalishaji wa kijiji, baadaye utapata tabu. Hakuna mahali maalum ambapo uzee ukizeeka nani atakutunza? Na ukizaa watoto unawatelekeza watakuchukia kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo hawa tuwape elimu tu, lakini kazi yao ni ya mazingira magumu. Ni kama mtu mvuvi, kuzama kwenye maji sio kitu kigumu, unaweza ukazama wakati wote. Hawa tuwatie moyo hawa.
Mazingira yao wako kwenye mazingira ya hatari sana, unajua. Hata wewe kazi yako ya kutembea tembea unakutana na watu wengi, kama una breki unaanguka haraka sana. Mwingine akikuona hapendi kamera yako, anapenda sura yako. Wewe unafikiri anaangalia kamera, kumbe sura yako ndo anaitaka.
Asante mchungaji.
Na vijana wa leo wanazaliwa wazuri, watu wabaya tulishia mwaka 70. Leo vijana wa kiume hujui kama mwanamke yuko wapi, mwanamume yuko wapi, wote handsome hujui. Hatari kubwa hiyo. Sisi sasa hivi hata mkioana mkizaa kitoto kila mtu anakitaka kwenye daladala akibembeleza. Zamani kitoto unacho kitalia cha kwako hicho. Uso umekunjamana kama kimelamba ndimu. Leo wenyewe mko wazuri vijana, mko kwenye hatari nyinyi. Kwanza kazi hamna, wakati mwingine hela hamna, lakini mmependeza, watu wanawataka hivyo. Kuanguka ni rahisi ninyi ujue. Kwa hiyo mazingira ya wasanii ni mazingira ya hatari, na wasanii wa leo wazuri wote ukiwaangalia, na wasichana wanawataka hao, na msichana anaona fahari kuwa na mtu maarufu kwenye maisha, wote wanamgombania huyo. Atakwepa wapi? Akikwepa hapa ameingia hapa, akitoka hapa ameingia hapa, na wengine wanampa hela wenyewe. Sasa wewe hela una mtu amekupa hela ukamshughulikie, utakataa wapi? Tena umempa hela, amekupa hela mwenyewe. Utakataa wapi? Hao wako kwenye mtihani mkubwa wapendwa. Tuwaombee, tuwatie moyo.
Mchungaji, swala la mwisho, hivi ushawahi kutumia kileo?
Mimi sichoki. Mimi mwenyewe hapa kama nimelewa, nitakunywaje? Ujijue mwenyewe. Kuna watu wengine wamezaliwa wamelewa tumboni kwenye matumbo ya mama. Hapa nilipo kama nimelewa, niweke kileo nitakuwaje?
Swali la mwisho mchungaji.
Nitakuwa gari halina breki. Hapa kama nimekunywa. Mimi mnadhiri, mchungaji hawezi kunywa pombe, mimi ni mnadhiri. Kwa hiyo kichwa chako mtu ukijua kichwa chako ukoje kwenye maisha, sio unakunywa pombe. Mwingine anakunywa bia 10 anaendesha gari. Mwingine 2 tu, kijiji kizima kinajua bia ngapi, 2 tu. Hiyo lazima ujue. Mwingine anakula bange, maisha yanaendelea. Mwingine akila bange moto unawaka, akili imelipuka. Maruwe.